Mfuaji, mfuaji, yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule mfuaji, yule mfuaji, yeah.
Yaani wewe naomba ukome kunifuatilia na mchukuu wako naomba umkanye. Unasikia? Wa mchukuu wako baada ya kusaidia watu ndio anaenda kuua watu, sio? Ndio anaenda kufanya majanga kama yale. Basi sasa nikwambie, ameingia choo za kike na upate kujua hivi. Unasikia?
Karibu.
Sasa dada.
Salama za kwako.
Safi tu.
Karibu.
Asante.
Nikuletee kiti?
Hapana, kaa tu.
Karibu basi. Sijui nikusaidie nini?
Samahani dada, huyu jamaa nimemkuta?
Hapana, yupo. Ulikuwa na shida naye?
Nilikuwa na shida naye kwa sababu mimi huwaga namfuiaga. Huwaga ni kazi yangu.
Aliniambia kuhusu hilo. Lakini sasa hivi sidhani kama kuna haja ya kuja wewe kufua, maana mimi mke wake si nipo.
Oho. Basi sawa.
Haya. Sasa sijui akija nimwambieje.
Haina shida. Basi ngoja mimi niondoke.
Haya poa, hamna shida. Karibu tena.
Asante, kwa heri.
Haya poa. Vipi?
Safi tu. Unajua nini dada? Natamani kuwa kama wewe. Yaani natamani kuishi kama wewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Natamani kuolewa na mimi niwe na mji wangu, niwe namfulia mume wangu kama unavyomfulia wewe.
Lakini wewe mbona bado mdogo?
Kwako muda bado. Kwa hata usiwaze kabisa.
Unajua sasa hivi dada, kumpata mwanaume ni ngumu.
Ushawahi kuwa na mwanaume?
Hapana, sijawahi kuwa na mwanaume hapo kabla.
Sasa utapata tu, hata usijali jamani. Ni mambo ya kawaida tu, umri ukifika utaolewa. Kwa hiyo usiseme hivyo kabisa. Wewe bado mdogo sana.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache.
Sawa, karibu.
Msalaba
Shikamoo.
Jambo.
Ah, namshukuru Mungu mimi mzima. Onyo, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako.
Kwa hiyo
Kwani wewe babu hapo hujasoma vizuri?
nimesoma, wamesema uvutaji wa sigara sio wavutaji wa sigara. Wewe unaelewa Kiswahili.
Asema mzee wewe unatetea starehe yako. Hiyo ni sigara. Wewe sasa hivi hutakiwi kuwa na afya ya kutetereka tetereka. Acha masigara. Yaani wewe unaishi kwamba unajiona wewe upo sawa.
Hata wewe unajiona upo sawa.
Mimi nipo sawa, mimi sivuti. Au unataka na mimi nigongie kidogo?
Na maana wanatengeneza wajinga. Hayo maneno yako. Mimi niache. Kosa.
Acha kuvuta hiyo.
Kwa nini sasa niache kuvuta?
Yana faida gani? Yanaharibu afya yako wewe.
Mimi nachangia. Mimi nachangia vati hapa
Hey.
kwa maendeleo ya taifa langu mimi mwenyewe.
Lakini babu nikwambie kitu sawa. Yaani ukivuta sigara utakufa mapema.
Mbona cha kufa wengine wanavuta hata sigara, kufa na kufa tu. Mipango ya Mungu.
Ila sasa kuna kufa kwa kujitakia, wewe unajitakia.
Wanajinyonga wale ndio wanajitakia, sio mimi. Mimi navuta sigara.
Sikiliza mzee wangu, hiyo misigara hiyo sio mizuri.
Wewe usisababishe nisahau nilichokuambia. Sawa. Mjukuu wangu, mimi nilipokukabidhi uganga. Unafahamu maana uganga? Nilipokukabidhi uganga make nimekukabidhi wakubwa wote, waheshimiwa wale wa kimila. Na masharti ya uganga mimi nilishakupa wewe, uongo?
Mzee nakumbuka vizuri.
Sasa inakuwaje wewe unakiuka masharti? Baadhi ya masharti.
Mbona mzee mimi najua nipo sawa tu, nimefanya vizuri.
Umefanya vizuri kweli kabisa.
Nimefanya vizuri.
Yaani uone hata aibu. Kazi ya uganga ni kutatua matatizo ya watu, sio kuleta matatizo kwako wewe au kwa watu.
Lakini mzee wangu, yule mama alikuja kwamba atibiwe na akatoa hela nyingi. Sasa mzee mimi nitaacha hela kweli?
Wewe unathamini pesa kuliko uganga wako. Utakujaje hiyo pesa itakujaje bila kuwa mganga madhubuti?
Sasa mzee, sasa mimi yani hapo mimi nishindwa cha kufanya, lakini samee tu mzee.
Umesikia bwana? Sasa ninachokuomba hivi, ninachokuambia sikuombi, hii ni amri, sawa? Wewe ulikiuka mila za uganga wetu. Sasa hapa cha kufanya ukitaka kukusaidia mimi, sawa? Ninakupa siku 4. Kati ya hizi siku 4 hautakiwi ule nyama, sawa? Usile nyama, usilale na mwanamke kwa aina yoyote, usinywe pombe, usivute si mabangi.
Mwanamke.
Wewe akili yako imekaa kwa wanawake kweli? Yaani umri wako unatakiwa akili yako ikae kwenye kazi kwanza, mambo mengine hayo ya baadaye. Sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa mzee, lakini
Hapo mimi nimemaliza. Tofauti na hapo, mjukuu wangu, utajitafutia matatizo. Na mimi sitaki hayo matatizo yatokee. Siongezi neno wala sipunguzi neno, kwa sababu nataka kuleta upuuzi.
mzee, basi tu kidogo tu hilo. Ni kidogo tu mzee, lakini nitafanya hivyo unavyosema wewe. Nitafuata hayo unayosema.
Fanya kweli, fanya kweli.
Na majukumu mengine, sawa dada.
Acha dharau. Wacha dharau.
Sasa hiyo moja tu inatosha lakini.
Basi uende, natosha za kwako hizi au?
Mzee sigara. Penda sigara wewe.
Na wewe mpumbavu hujafanya nini hapa?
Mpumbavu gani?
Sio kutana hapa anatoka hapa leo.
Ah, yule mdada. Yule alikuja kuulizia kuhusu mambo ya kufua. Alafu alikuwa anakuulizia. Sasa nikamwambia umetoka.
Ah, kufua mpaka leo tena juu wewe upo. Ila na maongezi yake tuongea siku nyingine, sawa?
Kuhusu yule dada. Sawa, hamna shida. Tutaongea tu.
Tayari umeshaanza kufumua fumua. Haina ndani. Eh? Yaani leo tu, si hata wiki haina utaenda kuyatoa.
Ndio hivyo, si unataka unitunze mume wangu jamani. Nipendeze.
Nashindaje kutunza mimi? Wewe tena.
Ndio maana nakupenda mume wangu.
Mali hiyo. Sasa ndani kimeiva au? Ah, nakubali.
Yo, Nino.
Shindwe shetani wa wenda wazimu. Umefika nyumbani.
Waitu hapa kuruba waitu tutukuchesa rohe.
Haiwezekani.
Naomba mumwache. Mwacheni. Tamutiga. Tamuhata. Tamuhata.
Bibi tumwachie.
Tamutiga bayu tamuhata. Ataenda wapi? Kwangu hapa amefika. Oku. Ngambiriga bakuru ba waitu tutukuchesa waitu. Yatoke. Yamrudie huyo aliyokutengeneza hivyo. Yatoke. Bagende. Nyosha. Kira. Takira ngambiri kira. Kira. Nyamaza. Kira. Kutakira mwana wane na nyama kutuliga garra wapra. Takira. Haturi. Nyamaza. Nyamaza. Waitu ko kututukorogwe. Ta. Nyamaza. Takira. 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 Naga. Takira. Kira. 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 Kira.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza mama. Mwana ananyamaza. Watakoma mamako ndio alikufanya hivyo. Nyamaza kwa ajili nyumba ya babako. Nyamaza. Na atakoma na yeye. Nyamaza sasa. Nyamaza bibi, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza bibi. Mwana wane no nirika kendo. Koteta kuno kone ngana. Nyamaza bibi, nyamaza. Na yeye atakoma, nimesema na yeye atakoma. Nyamaza. Nyamaza bibi. Mimi ndio mimi. Mimi bibi yako. Mimi ni bibi yako, nakwambia mimi ni bibi yako. Unaona mtoto wako? Unaona? Nyamaza bibi. Nyamaza mtoto wa mwanangu, nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza, umepona. Mpaka unatoka kwenye ndoa yako na unatolewa kwa mwanaume.
Unajua nini wifi yangu? Wewe na kakangu mmependezana sana. Yaani Mungu aliwabariki kiukweli.
Acha masiala yako. Unajua nini? Mwanzoni nilikuwa simuelewi sana kaka yako. Yaani nilikuwa naona kama ananitania vile. Ila sasa hivi naona kumbe kweli alikuwa anamaanisha ananipenda. Hata mimi nampenda sana kaka yako. Ila sijali, ndio hivyo, tuko pamoja.
Si unakumbuka kama nilivyokuambia kwamba mimi ndio mwanaume toroji.
Nakumbuka.
Nataka sasa nikupe vitu vipya vipya. Kiukweli mimi nakupenda sana. Alafu kuna kitu ambacho nilikuwa nimepanga nikwambie.
Kitu gani?
Mimi nataka nikupe mimba. Yes.
Sasa ukinipa mimba na hali hii nitaishije? Na unajua ni mwanafunzi.
Usiwaze kuhusu hilo. Unajua mimi pale nyumbani mama anapiga sana kelele. Anataka kajukuu, anataka kajukuu. Sasa nimeona wewe ndo mwanamke sahihi ambaye naweza nikakupa katoto alafu wewe ukakaleta duniani.
Mpenzi wangu, unavyosema ni sawa, lakini issue inakuja, mimi niko chuo, ninasoma. Hiyo mimba nikiibeba, maisha yangu yatakuwaje babangu?
Hebu nisikilize basi. Alafu mwanafunzi wa chuo anaruhusiwa kwenda hata chuoni na mimba. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa na kila unachokisema nakielewa babangu.
Kazi nyingi ulijituma kuhakikisha mimi nakula, mwisho siku umenikuza na yako huruma mema ulinifunza, ulinichumia juani ukanilisha. Mama wewe wastahili sifa siku zote.
Basi basi wifi, basi.
Mama, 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 mimi nakupenda sana mama, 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 mama yangu mama.
And a great care of you, mama.
Oh yeah, yeah.
Let me do this.
Oh mama,
I know you love me, I love you too. Mwanamke wa thamani ni wewe tu. Umenipa mapenzi, malezi, ukanyonya nisiwe mshenzi mama. Faraja ya moyo na roho ni wewe daima, mwanao niombee mwenyewe. God bless, nina mama mzuri, kwenye danger umenikinga vizuri.
Yako huruma mema ulinifunza, ulinichumia juani ukanilisha. Mama wewe wastahili sifa siku zote. Mama, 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 mimi nakupenda sana mama, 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 mama yangu mama.
Mama, wewe ndo mama, wewe ndo kila kitu mama. Ndo maana ukanifanya, uliniombea kipaji kwa Mungu nikapewa. Nani kama wewe mama, ulinilea. Milima na mabonde yalikuwa mengi, lakini hukuniacha, hukusita. Uliniweka katikati yako, ukanibeba. Nikulipe nini? Kwa kidogo ambacho niko nacho mama, nitakupa na Mungu atakulipa pia. Wastahili sifa. Wewe ndo mama uliyejaza dunia, umejaza ulimwengu. Asante mama, asante kwa kuniombea kipaji, asante kwa kunipa maisha mazuri, asante kwa kunijenga na kunisimamia na kunifanya mtu ambaye nitapendwa na dunia nzima.
Yes, since morning. Yes. Thank you. How about your family? Of course, I miss you so much, Mr. English, my mate. I miss you so much. I can come and I will tell you why sometimes I'm so busy. Yes. Thank you. I hear baby. I hear baby make noise. Is your baby? Yes, I have Majo. What Majo? Why no? Yes. You tell me no. Yes. Yes. And I forgot something. How about Mr. President? Oh, so this time he don't attend in there? Why? Okay, sorry. I will call you later. Sorry. Excuse me. What's wrong, babe? Hi, babe.
Hi, my love.
Karibu.
Ulikuwa unaongea na nani kwenye simu?
Come on, baby. Nilikuwa naongea na rafiki yangu, tulisoma wote. Can you see?
Naomba simu. Umenisave vipi kwenye simu yako?
Baby. Leo una nini?
Save twins.
Kwa nini? Mimi na wewe tumezaliwa tumbo moja?
Are you okay? Uko sawa kweli? Kwa nini usiniulize siku zote, umekuja umeniuliza leo? Twins maana yake ni mapacha.
Mbona unaongea kitu ambacho nimekiongea? Mimi na wewe tulizaliwa tumbo moja. Kwa hiyo kama hujanisave yale majina unayoyafikiria, inamaanisha wazi zaidi kuwa kuna mwingine. Ndio,
Okay. Tuachane nayo. Niambie mume wangu. Unapenda nikusave nani?
siwezi kukufundisha bwana. Mwanamke usiyejua wajibu wako. Tangu nifike hapa nina muda gani nimekaa? Umenivulisha kofia? Umenivulisha mkoti?
Oh, stop joking. Huu ni utani. Alafu mimi na wewe tutaniani. Yaani katika kumbukumbu zangu kabisa tutaniani. Hayo yote yametoka wapi? Umekuja umekasirika, naanzia wapi sasa?
Kwa mimi mtani wako. Shadia, kunivulisha kofia sio wajibu wako, si ndio?
Unajua nini? Sikuwahi kutegemea kabisa kwamba kuna siku nitaona hasira yako. Anyway, naomba nikuvue.
Acha tu, utavua mwenyewe. Umepika nini? Usinishangae na kuuliza umepika nini?
Baby, are you okay? Okay. Pengine ni mambo ya kazini yatakuwa yamekuchanganya. Ngoja nikuvae viatu pia.
Acha tu. Kwambia kitu. Kuanzia asubuhi sijala. Nakuuliza swali, swala la chakula unanivulisha viatu.
Mungu wangu.
Mbona unanicheka mimi? Si ndo maana yake?
Hapana, sio kwamba nakucheka wewe. Kiukweli sijakuzoea hivi. Na sijui ni kitu gani kimekubadilisha ghafla kiasi hiki.
Unataka kunifahamu vizuri?
Baby, kuna nini?
Nenda kaniandalia chakula huko.
Na mazungumzo na wewe mama. Mdogo wangu. Naomba unipishe japo dakika moja tu.
Kweli mimi ni mwanao? Umenitunza tumboni mwako miezi 9. Kweli sikutegemea kama ungeweza kufanya hichi ulichokifanya. Sidhani kama kuna mama ambaye anaweza akamtendea mwanae ubaya.
Binti yangu, wewe ni binti yangu tena wa kwanza. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi nikakufanyia kitu chochote kibaya. Wewe utanifikiria mimi vibaya, lakini mimi katu abadani aslani sihusiki na chochote mwanangu. Na kwa nini nikufanyie ubaya na nifaidike na nini? Mtoto ambaye nimekuweka tumboni kwangu miezi 9, leo hii nikufanyie ubaya hivi? Kuna mama gani ambaye anaweza kumfanyia mwanae kitendo kama hicho? Kwani unaamini hivyo mwanangu?
Mama, siku zote chumvi ni punje punje, haziwezi kabadilika kuwa maji. Hukuona thamani yangu mimi kwako, hukuona nufaa yangu mimi kwako.
Usisikilize maneno ya wale shangazi zako na bibi yako. Mimi ni mama yako.
Laiti kama ungekuwa mama yangu, usingeniacha binti yako nikaendelea kuteseka majalalani na kuhangaika. Ungeonyesha basi hata utu japo kidogo. Uliamua kunitendea mimi ubaya, ukahisi unafaidika. Mama bora sio yule anayemtupa mwanaye akihangaika. Mama bora ujue uchungu wa mwanaye, na uchungu wa mwana ujuae mamaye. Ni uchungu gani unaosijua kwangu? Ni uchungu gani ulionao kwangu mama? Sikutegemea, sikuwahi kufikiria, wala sikuwahi kuwaza hata siku moja mamangu ungekuwa katili kiasi hiki.
Maneno yako yananichoma moyoni. Si kwamba nafurahia maneno unayoniambia wewe. Narudi kukwambia, kama huniamini basi ipo siku utakuja kuniamini maneno ninayokuambia mimi. Mimi sijafanya ubaya wowote. Ubaya anao bibi yako mzaa baba yako ndo kafanya kile kitendo. Hivi unajua babako alifariki na nini? Mimi nafurahi nyumba ibaki bila mwanamume. Mimi nifurahi niwe mbali na wewe binti yangu. Siwezi kufanya hivyo kati abadani asilani kufanya hivyo kumfanyia mwanangu.
Mama,
Hata mimi nilikuwa sipokuoni naumia, sipokuwa wale ndio wamenijengea mimi vibaya. Bibi yako ni mtu mbaya, kubali ukatae, utaamini siku moja.
mama, huyo bibi unayemsema ni mbaya kwangu ndo kaniokoa. Laiti asingekuwa yeye, ningekuwa majalani mpaka sasa hivi. Basi ungetengeneza hata utu japo kidogo, japo dakika zilo, ukaja kuniona mimi mwanao. Mashangazi wana thamani sana kwangu mimi. Majirani wako na thamani sana kwangu mimi. Ulifurahi mwanao nichekwe, ulifurahi mwanao niaibike mimi. Ulifurahi, si ndio? Uliona ni raha sana. Shangazi zangu wamehangaika kutwa kucha, unaniongopea tena. Kwani hutaki kusema ukweli? Kwa nini unahitaji ardhi ipasuke iongee ukweli? Unahitaji anga, miti, jua lishuke liseme ukweli? Wai mama, ni mama wa design gani? Mama gani mwenye roho ya korosho? Mama gani mwenye roho ya kutu? Sikutegemea, Ila dunia ni duara, haiwezi kuwa mstatili.
Binti yangu, sijui nisemeje, sijui nikwambieje, lakini naamini ipo siku moja utakubali kama mimi ni mama yako bora na kitendo cha sijakifanya. Mola wangu, mpe ufahamu binti yangu, ajue kama mimi sina ubaya wote, sina ubaya duniani na akhera kukufanyia mimi kitendo kibaya. Nikwambieje binti yangu ukubali kama mimi ninakwambia ya ukweli?
Mama, ningelijua mjinga huja baada ya kutokea. Mtenda ubaya naye utendewa pia. Acha nikaipambanie ndoa yangu, nitarudi kwa mara nyingine tena kwako.
Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule mfuaji